Dad, na una wewe unatufua, umejuaje niko hapa?
Hiyo isikuhusu.
Unajuaje niko hapa?
Kwanza habari zenu.
Nzuri.
Eh, unafanya nini hapa?
Mm.
Umejuaje tuko hapa haki ya Mungu?
Si umekuja?
Mimi nimekuja kujulia huyu hali yake dad, angalia kenye ulifanyia mtu mwenyewe.
Unamjulia hali gani? Hali gani?
Wewe uone kenye ulimfanyia?
Ona vile ulifanya huyu.
Nilimfanya nini?
Ona vile ulimkimbiza.
Na umekuja hadi kwa nyumba yake tu kama uko confidence, uko tu
Nilimfanya nini?
Uko tu very sober.
sawa.
Wewe ndio nakutafuta.
Unanitafuta nimefanya nini mbaya?
Wewe. Wewe ndio nakutafuta na nimekuambia mara mingi sana uachane hizo jinga uko nayo.
Ujinga gani dad? Hizi mambo gani ya ujinga tena niko nayo? Eh?
Wewe ndio nakutafuta wewe.
Umejuaje niko hapa kwanza aje?
Unashinda ukizunguka zunguka mara sijui umeenda wapi. Mimi sio mtoto na mimi sio rika yako. Lazima ukomee hizo ujinga uko nazo.
Umejua aje nimeenda wapi? Wewe uliona nimeenda wapi tena pengine?
Hujui penye ulienda
Sasa nimetoka hospitali kwa mtoto ama ni wapi unasema?
mpaka unazunguka unakuja huku. Unamuonea huruma, wewe ndio sasa utakuwa next.
Amekuja kuangalia mgonjwa.
Eh, dad, wacha hizo. Umejua dad, kwa heshima tu yako, eh? Huwezi kuwa
Hapana, hapana, hakuna heshima hapo. Hakuna heshima hapo.
umetufuata hadi hapo. Umejua aje niko hapa?
Hakuna heshima hapo.
Hello guys, hello fellow, hello members. Habari zenyu na wasalimu katika jina la Yesu. Hope mko fine. And I want to thank everybody for supporting me, standing with me. And I want to thank everybody for the support that they are giving to my family. First of all, nilikuwa nataka kwanza ni before nianze ni that kama we ni new, please just like the channel, share and subscribe. Muhimu sana kwa sababu ndio itakupatia the latest videos na vitu zinaendelea. Nilikuwa nadai ku request mafans na mafamily wangu that munieke kwa maombi, at least niwe kwa maombi, at least ni overcome these things, at least niwe strong, at least vitu ziwe fine. And for now nilikuwa nimetoka OC kwa mtoi. Saizi anaendelea so far, bado ako under medication. Siwezi sema condition yake saizi kwa sababu everything is just dull, but I hope everything is fine. Nimekuja leo hapa hivi kwa Boni, at least nimlete hata kama ni ka drink hapa hivi ka snack, because sifra yangu nione at least amelala pale hivyo penye amelala na hana hata anything ya kukula. Ni very painful kuona mwanaume mwenye alikuwa anajikimu kila kitu amelala tu, hakuli, ala, hafanyi chochote, hafanyi hata, anasema hata kujifanyia usafi ya nyumba ameshindwa. So I just wanna go with my cameraman nimpatie hii kitu at least tumjulie hali venye yako, kama ako fine, at least vitu aniambie venye yako ye mwenyewe. So cameraman wangu, come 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 please, come come tumjulie hali huu bro, tujue ni ako aje. Kuja kuja. Habari yake? We uko fine? Ah. Odi ni hapa.
Yes,
Odi.
yes, come in.
Okay. Wow. Hey, habari?
Nzuri.
Uko salama?
Mm. Karibu ndani.
Uko salama?
Eh, kabisa.
Huyu ako kweli?
Eh, ako ndani analala kiasi.
Analala?
Mm.
Bado amelemewa?
Eh, hajasikia poa vizuri. Mm.
Guy. Hebu shika hizi vitu kwanza, nilikuwa nimemletea. At least apate hata kitu ya kukula.
Asante.
Na anaweza ongea kweli? Boni? Boni?
Hmm?
Hey. Niaje?
Poa sana naje.
Eh, bana nimekuja, si nilikwambia nitakuletea kitu ataka kukula bana.
Eh, bana sijafeel poa bana.
Bado umelemewa?
Bado nimelemewa sana sana. Lazima nimelemewa.
At least naona huyu amekuja kusaidia huyu shemeji yako.
Eh, ndugu yangu tokea juzi sijamuona hapa.
Bado hajarudi.
Hajarudi tokea siku aende. Sijaimuona tena. Na simu yake haingii, sijui ako wapi. So shemeji yangu ndo ameamua tu akuja anisaidie hapa.
Na bibi hadi wa leo hujui penye yako, hata dalili usikii.
Sijamuona na sijasikia dalili pia na simu alifunga. Napata shida na tu.
Mcheke.
Na wewe sister yako, tangu ile siku umemwona kweli?
Sijui penye alienda, simu haingii, nowhere to be seen. Hatujui ako wapi.
Na hata huyu babangu umemuona of late?
Sijamuona bado.
Hey.
Hatujui walipelekana out wapi. Mambo mbaya.
Aki Kolo naumia bwana. Naumia sana.
Bana, na understand situation unapitia, but
Naumia sana.
I hope utakuwa tu fine. Juu nakuombea, kuna venye si nilikwambia nilienda jana kwa pasi zake. Sasa hii hata sijabeba hiyo holy water kwa sababu nilikuwa nimepitia kwa hospitali, ningekuletea at least pia wewe yako kidogo kunywe. Because niliambiwa that ukikunywa hiyo maji hata kama umelemewa aje unaweza ka recover. So nitajaribu nikienda hivi home nikuletea hata hiyo pia weka holy water, because niambiwa ati hiyo dawa, hiyo maji ukikunywa ugonjwa yote hizi za kigiza hizi ziuisha peke yake.
Maisha.
At least bwana utakuwa umeniokoa bwana. Sijiwezi kabisa, sijiwezi.
Hawezi kaa.
Siwezi kabisa.
Analala tu.
Mwili yani umeganda kabisa yani. Mimi tu naomba tu yani, naomba tu uzima saa hii. Yani ni maombi na hizo vitu zenye utafanya tu at least nirudi venye nilikuwa. Naona babako hata kama atakuwa tu na huyo bibi yangu, acha tu akae na yeye, lakini nirudi tu vizuri yani, nirudi tu vizuri.
Ule ni mnyama, hata si bibi yako anataka, ni kiboko anafanya. Ile si kawaida. Ingekuwa anataka bibi yako si angemwendea kitambo. Hii Kenya anajaribu kufanya ni kutuonyesha je venye ana nguvu ya kucontrol vitu, na mimi najua tu vizuri haezi shinda Mungu.
Babako ananiumiza. Babako ananiumiza, babako ananiumiza sana.
Usijali. Hiyo holy water ni venye nimetoka kwa hospitali, nilikuwa nafai kwenda nayo huko na nikapiga hesabu that hiyo kitu ni very delicate. Moja ni kadogo hivi yenye design yenye kianguka naweza kaumia sana. Hata pia mimi nataka kuitumia kwa mtoto wangu. Vile mtoto baada ya hospitali. So siwezi taka ipotee ama misplace. So niliacha home nikaenda hivyo hosi at least nipeleke ka fruit hivyo, na nikaona ni vyema nikuje nikupitia at least nikujulia hata hali pia wewe.
Umefanya vizuri, umefanya vizuri sana ndugu.
Uko salama by the way.
Sijafeel poa sana, sijafeel poa kabisa.
Wewe umedupwa kuja kumsaidia haki ya Mungu. So unamfanyia mausafi hivi kidogo.
Inafanya usafi, nioshe vyombo, nifue dasta, kila kitu. Nimtengenezee hadi kitu ya kukula.
Aliniambia that amelemewa hata usafi haezi.
Hawezi hata kusimama peke yake hawezi. Choo anapelekwa tu, anashikiliwa tu kama mtoto, anapelekwa, anarudishwa kwa kitanda.
Haki ya Mungu, hizi ni shetani gani haki ya Mungu? Sasa unataka kuniambia
Kolo fanya kenye utafanya, lakini nirudi tu vizuri yani, nirudi
Huyu hapa.
Yes, karibu.
vizuri.
Karibu aje ni nani huyu tena?
Sijui.
Kolo.
Dad, na una wewe unatufua, umejuaje niko hapa?
Hiyo isikuhusu.
Unajuaje niko hapa?
Kwanza habari zenu.
Nzuri.
Unafanya nini hapa?
Tumekuja.
Umejuaje tuko hapa haki ya Mungu? Mimi nimekuja kujulia huyu hali haki dada, angalia kenye ulifanyia mtu mwenyewe.
Unamjulia hali gani? Hali gani?
Ona vile ulifanya huyu.
Wewe ni kenye ulimfanyia.
Nilimfanya nini?
Ona vile ulimuumiza.
Na umekuja hadi kwa nyumba yake tu kama uko confidence, uko tu
Nilimfanya nini?
Uko tu very sober.
sawa.
Wewe ndio nakutafuta.
Unanitafuta nimefanya nini mbaya?
Wewe. Wewe ndio nakutafuta na nimekuambia mara mingi sana uachane na hizo jinga uko nayo.
Ujinga gani dad? Hizi mambo gani ya ujinga tena niko nayo? Eh?
Wewe ndio nakutafuta wewe.
Umejuaje niko hapa kwanza aje?
Unashinda ukizunguka zunguka mara sijui umeenda wapi. Mimi sio mtoto na mimi sio rika yako. Lazima ukomee hizo ujinga uko nazo.
Kolo,
Umejua aje nimeenda wapi? Wewe uliona nimeenda wapi tena pengine?
Hujui penye ulienda
Sasa nimetoka hospitali kwa mtoto ama ni wapi unasema?
mpaka unazunguka unakuja huku. Unamuonea huruma, wewe ndio sasa utakuwa next.
Amekuja kuangalia mgonjwa.
Dad, wacha hizo. Umejua dad, kwa heshima tu yako, eh? Huwezi kuwa
Hapana, hapana, hakuna heshima hapo. Hakuna heshima hapo.
umetufuata hadi hapo. Umejua aje niko hapa?
Hakuna heshima hapo. Hakuna heshima hapo. Umeshinda ukizunguka nyuma yangu na mimi hautaniweza. Mimi hautaniweza. Bado nimekasirika na nyinyi. Na hizi ujinga unajaribu kufanya au mara oh.
Unakasirika juu ya
Sasa mbona unafanyia basi
nini? Nakukasirisha na uliumiza huyu tayari.
nimekukasirishia wapi dad? Kuna mahali penye nimekukwaza, nimekukwazia wapi?
Umemlemaza, haikufanya anything.
Hebu niambie nimekukwazia wapi?
Uwe umeenda Tanga, uwe umeenda Mombasa, uwe umeenda wapi nitajua.
Penye nilienda Mombasa umejua nani alikwambia nimeenda Mombasa?
Unaona?
Kwani uko na nguvu za
Ama wewe umeenda hata kwa masjidi makanisa gani? Hao watakusaidia. Na mimi hautaniweza.
Dad, wacha kunishtua. Wewe ulijuaje nimeenda Mombasa?
Mnashinda mkisema mimi ni raundi uganga yangu itajulikana na ina tayari imeshaanza kujulikana.
Umejuaje nimeenda Mombasa?
Haukuenda? Haukuenda? Kweli ama uongo? Haukuenda Tanzania?
Unatafuta dawa ya kuniweka chini, mimi hutaniweza. Na nilishakwambia tu vizuri. Hii timu yote ilienda nyumbani wakakula ng'ombe yangu huko. Hakuna mchezo raundi. Mpaka wajue mimi si mchezo. Na niliwaambia kama wataenda huko waende huko wakijua mimi ni nani.
Sasa dad, nilienda mtu Mombasa mi kuombewa. At least maisha yangu iwe sawa. Si ati nilienda kukuja kupigana na wewe.
Uombewe na unatafuta dawa ya kunimaliza.
Mimi nilienda kuombewa at least ni maisha yangu iwe sawa.
Unaona? Ah, tunataka kupunguza nguvu zangu. Mimi
Nguvu zako na ng'ang'ana. Mimi sina, kwani una nguvu gani zingine tofauti na zenye unatembea nazo wewe dad?
hiyo hufai kuniuliza na unatafuta dawa ya kufanya nini?
Eh? Eh?
Hizo kwa waganga unatembea unatafuta dawa ya kufanya nini?
Anajaribu kuokoa maisha yake.
Kwa maisha yake gani?
Mi waganga siwezi tembea kwao. Mi nilienda kwa church, nilienda kwa Pastor Ezekiel.
Si kwa waganga, kwa Pastor Ezekiel.
Na nilikuwa naenda kuombewa.
Huyu hata kusaidia.
Hey, dad, wacha hizo. Na ulijua je nimeenda huko hivyo kwa Mombasa?
Na ukweli ama uongo?
Mombasa na nilienda, lakini nilienda kujisaidia mi maisha yangu.
Sasa unajisaidia.
Na umejua je niko hapa dad?
Kwa hiyo siku hizi umekuwa Mungu, umekuwa Mungu.
Umejua je niko hapa?
Mimi spidi zangu zinaniambia unanitafuta.
Mi sikutafuti dad, sina shida na wewe.
Unaona? Unashinda ukizunguka nyuma yangu sijui mara nini mara nini.
Bora tu niachie maisha yangu dad, niachie tu maisha yangu. Sasa itakuwaje sasa tena? Sasa hivi hata nimekuja hapa hata sijakuambia ukuje, sijakupigia simu, hata bado sijakaa, hata bado ninajulia huyu hali yake.
Hata hajakaa 1 minute. Ushafika.
Wewe umejua je niko hapa?
Hali gani unamjulia? Hali gani unamjulia?
Sasa angalia venye yako huyu hata
Si venye ona hebu ona.
Umeleta dawa kumtibu, si ndio?
hawezi fanya
Umeenda kuleta dawa kumtibu ili pia unimalize, si ndio?
Hakuna dawa ameleta. Hakuna dawa ameleta.
Ndio jaribu na jaribu kufanya hapa. Huyu hata muka nimekuambia.
Hapana dad, wacha kuthreaten.
Ataamka in Jesus name.
Hiyo nayo in spirit, in Jesus name itawezekana.
Ataamka. Hiyo ishindwe.
Haitawezekana, haitawezekana.
Itashindwa na itawezekana.
Hapana dad, Mungu yuko.
Unaona?
Mungu yuko.
Haitawezekana.
Mungu ako hai.
Na ujichunge vizuri, wacha kunifuatafuata na wacha kuzunguka nyuma yangu. Hakuna mganga kwa hii dunia kuniliko.
Mungu ni mganga na atakushinda.
Dad, mbona una threaten hadi maisha ya mtoto wako, haki ya Mungu?
Juu uko na ujinga.
Sasa mimi kwenda tu hapa hivi Mombasa kwenda kutafuta maisha yangu, mimi ninafuata.
Mbona huwezi enda kutafutia ng'ombe yangu?
Ng'ombe gani tena?
Sasa hata kama ng'ombe yenyewe unajua ng'ombe ilikuliwa,
Si hao ndio wale akina walikwenda kukula ng'ombe yangu nyumbani.
ilitumika kwa matanga ya mtoto
Ilitumika kwa
Nani
wako.
matanga ya Monica.
aliwapea? Nani aliwapatia ruhusa ya kukula?
Hata kama dad, mbona unafanya hivyo?
Unaona?
Matanga lazima watu wakule.
Sasa wewe umekuwa mganga sasa kuliko unaleta dawa hapa. It will not work.
Hapana, hapa nimekuja tu kusaidia huyu.
Hapa amekuja kuona huyu.
Kumsaidia nini?
Kuna hali, hebu ona.
Angalia venye anaumia, angalia venye huyu anaumia.
Si umpeleke hospitali kama
Hii si ya hospitali,
Hii ni
ni ya nini?
tumejaribu kumwangalia hii haiwezi.
maombi.
Si muombe basi kama kuna uwezo ya kuomba.
Hospitali hakuna ugonjwa inaonekana. Hii ni maombi direct.
Sasa mtu alikuwa tu mzima, mtu tu alikuwa mzima, sasa hii hawezi hata enda kazi.
Sasa umekuja kusaidia nini? Mimi nimesema hata wewe ni nini?
Umemlemaza, ulishamlemaza already.
Nimesema wewe hata ni nini?
Tafadhali sana baba Kolo, tafadhali sana.
Hata wewe ni nini?
Tafadhali sana, hebu nisikize venye nasema, tafadhali sana.
Hata wewe ni nini? Sitasikia chochote
Tafadhali unisikize venye nasema.
Umekuja hadi kwa nyumba yake
mpaka ile wakati ng'ombe yangu itarudi.
Mimi naumia
kumthreaten.
Kumthreaten like
sana, mimi naumia sana,
Unaona?
we
Umekuja kuthreaten mtu hadi kwa nyumba yake dad, mbona?
nashindwa vile sasa.
Hata wewe ndio unaona utakuwa next. Juu wewe ndio unaona uko na hii ujinga. Wewe
Hey, dad, wacha kunithreaten hivyo. Mi nilienda kwa kanisa kutafuta maisha yangu na nilikuwa nimeenda kwa Pastor Ezekiel. Siwezi danganya.
bado hujaenda. Utaenda mpaka sijui wa yule wako huko Tanganyika huko.
Sasa unataka kusema wewe uko mjuu kushinda hadi Mungu?
Uko karibu hata kufika Nigeria na haitakusaidia.
kumaanisha unashinda hadi Mungu.
Unaona? Haitakusaidia.
Wewe kaa tu na bibi yangu, lakini mimi nirudi tu vizuri.
Unaona?
Sikia venye mwenzako analia.
Anaongea nini huyu?
Kaa tu na bibi yangu, lakini mimi
Huyu
Ah. Sikia tu venye mwenzako
unirudishe tu venye nilikuwa yani.
huyu
analia.
Naumia sana.
nitamaliza huyu.
Sasa kazi siendi.
Sasa utamaliza mtoto wenye mtoto
Atakula aje? Surely.
Nimekuambia tu vizuri.
wenye bure.
Surely.
Utamaliza mtoto hivi.
Hizo dawa unajaribu kuzunguka ukitafuta kunimaliza, haitakusaidia na uzitupe.
Mimi sikumalizi, natafuta Mungu. Natafuta
Tunatafuta
Uzitupe,
Mungu.
maisha, maisha, maisha first.
uzitupe. Maisha kwani nyinyi ni Mungu?
Maisha muhimu.
Maisha ni gani mnatafutia yeye?
Tunamtafuta uhai.
Sasa dad,
Hizo dawa ndio ya kumtafutia uhai.
unataka kuniambia mimi kwenda kwa kanisa nimekosea?
Nimejuaje uko hapa?
Si uko na nguvu zako zinakudirect.
Sasa hata kama ule una nguvu ya kufika hapa ndio.
Miujiza.
Kama
Lakini mbona
Una nguvu ya kutoa mtu uhai.
hizo nguvu zangu ndo zinaniambia wewe unashinda ukitafuta dawa kwa waganga. Na nimekuambia vizuri kuna mganga kuniliko hii dunia. Utajua mimi ni nani. Hiyo ujinga mtaacha.
Boni usijali, utakuwa sawa.
naona venye anaenda. Angalia.
Utakuwa tu sawa, usijali.
Boni, mimi kenye najua ni moja.
Mungu yupo.
That Mungu haezi shindwa hii kenye inakufanya. Haezi.
Haizi. Penye nilienda hapo ndio uone ameogopa hadi ananifuata hadi hapa. Anaogopa.
Anaogopa hizo kufikia.
Hii anaogopa. Ananithreaten ndio nisitumie na nataka hii madhabahu lazima nivunje hii. Hii ya familia yetu hii ya kasti lazima nivunje.
Hiyo ni sawa, nitashukuru.
Lazima nivunje kwa sababu haiwezi kaendelea.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Mimi haja yangu nirudi tu mzima. Yeye akae tu na bibi yangu.
Utakuwa sawa, usijali, utapona.
Wewe utapona.
Bibi yangu mimi simtaki tena, akae tu na yeye.
Hapana, ule najua si kwa, hayuko kwa akili yake. Ile si kawaida. Huyu mzee ana nguvu ya kufanya chochote. Kama amekufanya uko hivi, mbona sifanye bibi yako ampende?
Au utakuja tu kuachana, usijali.
Wewe hiyo madhabahu lazima nitavunja. Na wacha tu ni hiyo maji yenye nilipewa nitamwagia. Ni vile sasa hizi kubeba, mimi nilikuwa nimekuja kuletea fruit. Sijui amejua je niko hapa. Sikuwa nimeenda kumtafuta leo. Mimi simtafuti leo. Leo nilikuwa nataka kujulia hali nijue umeshinda aje.
Na amejileta.
Lakini hatashinda Mungu Boni. Wewe usijali. Kenye nimeanza nimeona hajai niongelesha hivi. Hajai niongelesha na hii wasiwasi mingi ako nayo. Hajai. Na kenye amefanya hii ni uoga. Hii ni uoga hii. Hii si kawaida.
Sawa, tuombe tu Mungu. Mimi nataka nirudi tu venye
Utapona in Jesus name.
Utapona in Jesus name, utapona.
nipone kabisa.
Utapona.
Amen.
Utapona.
Amen.
Mimi hizi vitu zake vitisho za giza zitanitisha. Lazima nifuate mwangu penye nitaweza.
Hakuna kitu kinashinda Mungu.
Hizi ni shadow kwa Mungu.
Utakuwa tu sawa.
Venye niliambiwa nifanye kupitia kwa madhabahu ya New Life. Hii itashindwa hii.
Amen.
Ni vile sikujipanga nikijua atakuja hapa. Lakini saizi ameniambia that whenever nitakuwa natembea, nitakuwa natembea nayo nikiwa nayo kwa mfuko.
Anakufuata.
Sikujua kwa na nguvu ya kiasi anaweza nifuata na hadi kwako hivi. Usijali, sawa?
Sawa.
Utapona. Kila kitu itakuwa tu sawa.
Tunakuombea utapona.
Sawa? So sis, muangalilie tu maisha saizi. At least umsaidie, at least apate hiyo kenye nimeleta, at least apate venye anaweza kunywa hata. Nimemwekea hapo kama maziwa hapo ndani, at least akunywe, apate energy. But hii sasa hii vita nimeanza.
Sawa.
Haitashinda Mungu.
Haitashinda Mungu.
Sasa Boni, Boni we relax, huyo achana na yeye.
Aya, asanteni, nimeshukuru.
Hizi ni vitisho baridi. Hata sijui alijua aje niko hapa, lakini hiyo ni shida za kigiza, haitaweza.
Aya, nimeshukuru sana.
Haya, asanteni.